Mkutano wetu ambao ulihusiana na ligi ya mabingwa wa mikoa RCL. Mkutano ambao unafuata sasa ni kuhusiana na kamati ya nidhamu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kamati ya nidhamu ilikutana jana Jumapili, Machi 10, 2019 makao makuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na iliweza kupitia mashauri 10 ambayo yalifikishwa kwenye kamati hiyo, na kwa idhini ya kamati ya nidhamu mashauri hayo ni kama ifuatavyo. Ilisikiliza shauri la Abdallah Shaibu, mchezaji wa Young Africans, ambako mchezaji Abdallah Shaibu yeye kwa upande wake alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu Februari 3, 2019, ikihusisha mchezo ambao timu yake ilicheza dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambako kesi yake ilikuwa ni kupiga kiwiko mchezaji wa timu pinzani. Na mlalamikiwa kwa upande wake aliweza kufika kuweza kujitetea na alikiri kwamba alipiga kiwiko katika mchezo huo baada ya kuonyeshwa video ya tukio lenyewe, lakini alijitetea kwamba hakuwa na dhamira ya kumpiga mchezaji wa timu pinzani, lakini alikuwa akijaribu kumzuia asipite baada ya kuona amepiga pasi fupi kwa mchezaji mwenzake. Kwa hivyo kamati baada ya kupitia ushahidi pamoja na utetezi, kamati imemtia hatiani Abdallah Shaibu kwa kosa la kupiga kiwiko mchezaji wa timu pinzani, na kamati imempa adhabu ya kufungiwa michezo mitatu mfululizo kwa maana ya mechi zinazofuatana kwa mujibu wa kifungu cha 48 kifungu kidogo cha kwanza D cha kanuni za nidhamu za TFF. Lakini haki ya kukata rufaa iko wazi. Kesi nyingine ambayo ilipitiwa na kamati ya nidhamu ya TFF ni kesi ya mchezaji wa Alliance FC ya Mwanza, Juma Nyangi. Mchezaji Juma Nyangi yeye alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Machi 2, 2019, wakati timu yake ya Alliance ikicheza dhidi ya Young Africans alimfanyia kitendo cha udhalilishaji mchezaji wa timu pinzani kwa maana Young Africans, mchezaji Gadiel Michael. Na utetezi wake kwa upande wake aliweza kujitetea na alikiri kosa na akaomba msamaha kwa kosa hilo ambalo amelifanya. Na kamati baada ya kupitia utetezi pamoja na ushahidi imemtia hatiani Juma Nyangi kwa kosa hilo la udhalilishaji kwa mchezaji wa timu pinzani na imempa adhabu ya kufungiwa kutocheza mechi tatu mfululizo kwa maana zinazofuatana, lakini pia amepigwa faini ya shilingi milioni 2 kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 23 cha kanuni za ligi kuu za TFF. Haki ya kukata rufaa iko wazi na adhabu zote zinakwenda kwa pamoja kwa maana ya hiyo faini pamoja na hiyo ya kufungiwa. Kesi nyingine kwenye kamati ya nidhamu ilikuwa ni ya Benedict Mlekwa Tinoko, mchezaji wa timu ya Mtibwa Sugar, ambako Tinoko alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Februari 14, 2019, wakati timu yake ya Mtibwa Sugar ikicheza dhidi ya Biashara United alimkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu pinzani aliyekuwa ameanguka baada ya kuchezewa rafu. Na utetezi wa mlalamikiwa ambaye kwa upande wake aliwakilishwa na kiongozi wa timu yake ndugu Swabura Abubakar, mwakilishi huyo wa mlalamikiwa alikiri kosa na kuomba msamaha. Baada ya kamati kupitia utetezi pamoja na ushahidi, kamati imemtia hatiani Tinoko kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu pinzani aliyekuwa ameanguka baada ya kuchezewa rafu. Kwa hivyo basi kamati imempa adhabu ya kufungiwa kutocheza mechi tatu mfululizo zinazofuatana kwa mujibu wa kifungu cha 48 kifungu kidogo cha kwanza D cha kanuni za nidhamu za TFF. Haki ya kukata rufaa pia iko wazi kwa Benedict Mlekwa Tinoko. Kesi nyingine ilikuwa ni ya daktari wa timu ya Arusha United Samuel Peter, ambako Samuel Peter alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Februari 2, 2019, wakati timu yake ikicheza dhidi ya Rhino Rangers alifanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa yoyote.
Lakini baada ya kamati kuweza kupitia ushahidi, kamati imemtia hatiani Samuel Peter kwa kosa la kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Kamati imempa adhabu ya kufungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa muda wa miezi 3 na faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu kidogo cha 7 kanuni za ligi daraja la kwanza. Haki ya kukata rufaa iko wazi, lakini adhabu zote zinakwenda kwa pamoja. Kesi nyingine ilikuwa ni ya kocha wa makipa wa Arusha United Mfaume Ali, ambaye yeye kwa upande wake alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Februari 2, 2019 wakati timu yake ilipocheza dhidi ya Rhino Rangers alifanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa yoyote. Na baada ya kamati kuweza kupitia ushahidi, imemtia hatiani Mfaume Ali kwa kosa la kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu, na kamati imempa adhabu ya kufungiwa michezo 3 na faini ya shilingi 500,000, 300,000 kwa mujibu wa kanuni ya 40 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za ligi daraja la kwanza. Haki ya kukata rufaa iko wazi na adhabu zote zinakwenda kwa pamoja. Kesi namba 6 ilimhusisha daktari wa timu ya Biashara United Laurent Kimaro, ambaye alilalamikiwa mbele ya kamati ya nidhamu ya kwamba Januari 25 mwaka huu 2019 alitolewa kwenye bench kwa kosa la kupinga maamuzi ya mwamuzi wakati timu yake ikicheza dhidi ya Azam FC. Na kwa upande wa mlalamikiwa alituma utetezi kwa maandishi na kukana kufanya vitendo hivyo. Kamati baada ya kupitia ushahidi pamoja na utetezi imeona kwamba kosa limeshindwa kuthibitishwa kwa upande wa mlalamikaji ambaye alalamika kuhusiana na kesi hiyo. Hivyo basi kamati imetupilia mbali malalamiko hayo. Kesi nyingine ilikuwa ni ya meneja wa timu ya Transcamp John Mchemba, ambaye alilalamikiwa kwenye kamati ya nidhamu ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 11 2018 katika mechi namba 31 ya kundi B dhidi ya Green Warriors, kwa maana ya timu yake ya Transcape dhidi ya Green Warriors iliyofanyika Azam Complex, alianzisha vurugu na kusababisha mchezo kusimamishwa. Baadaye alipelekwa jukwaa kuu, lakini aliendelea na vurugu hizo. Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa yoyote. Na baada ya kupitia ushahidi, kamati baada ya kupitia ripoti zote imetoa adhabu ya kufungiwa kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu kwa miezi 6 na faini ya shilingi 200,000 kwa mujibu wa kanuni ya 42 kifungu kidogo cha pili ya ligi daraja la kwanza. Na adhabu zote zinakwenda kwa pamoja, lakini faini inatakiwa pia ilipwe ndani ya siku 30. Kesi nyingine ilikuwa ni ya meneja wa timu ya Polisi Tanzania Nelson William, ambaye yeye alilalamikiwa kwenye kamati ya nidhamu ya kwamba tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019 katika mechi namba 63 kati ya timu yake na Boma FC alipigana na washabiki. Na kwa upande wake Nelson hakuweza kuwepo na pia bila taarifa yoyote. Kwa hivyo kamati baada ya kupitia ushahidi imemtia hatiani ndugu Nelson William kwa kosa la kupigana na mashabiki, na kamati imetoa adhabu ya kufungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa muda wa miezi 6 na faini ya shilingi 400,000 kwa mujibu wa kifungu cha 41 kifungu kidogo cha pili cha kanuni za ligi daraja la kwanza. Vile vile kamati imetoa adhabu kwa timu ya Polisi Tanzania na faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 15 kifungu kidogo cha pili kanuni za nidhamu za TFF kwa kosa la kuendelea kumtumia kiongozi ambaye amefungiwa kujihusisha na mpira wa miguu. Kamati imeagiza bodi ya uendeshaji wa ligi ya kwamba kama meneja atajwa ambaye ni Nelson William ataendelea kutumika, basi timu ifutiwe matokeo kwa kila mchezo watakaomtumia. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 12E kanuni za nidhamu za TFF. Kesi ya 9 ilikuwa ni ya mchezaji wa timu ya Polisi Tanzania Green Paul, ambaye alilalamikiwa kamati ya nidhamu ya kwamba tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019 katika mechi namba 63 wakati timu yake ikicheza dhidi ya Boma FC alimpiga mwamuzi msaidizi.
Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa, lakini baada ya kupitia ushahidi katika mchezo huo, kamati haikujiridhisha na utetezi wa mlalamikaji. Kwa hivyo basi imetoa onyo kwa mlalamikiwa kwa mujibu wa kifungu cha kanuni za nidhamu za TFF. Na kesi ya mwisho ilikuwa ni ya meneja wa Kasulu Red Star, Mfungo Bita, ambaye alilalamikiwa kwenye kamati ya nidhamu ya kwamba tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2018 alifanya vitendo vya utovu mkubwa wa nidhamu kwenye mechi dhidi ya Bulyanhulu FC na Kasulu Red Star. Mlalamikiwa hakuwepo bila taarifa. Baada ya kamati kupitia ushahidi, kamati imemtia hatiani Mfungo Bita kwa kosa la kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu, na kamati imempa adhabu ya kufungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa muda wa miezi 3 na faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ya 41 kifungu kidogo cha 7 cha kanuni za ligi daraja la pili. Haki ya rufaa iko wazi na adhabu zote zinakwenda kwa pamoja. Hizo ndo zilikuwa kesi 10 ambazo zimesikilizwa jana na kamati ya nidhamu ya TFF, na kama ambavyo imebainishwa kwamba kwa wale ambao wamepatiwa adhabu, haki ya kukata rufaa iko wazi.